Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Niko na Ali Yanga mara baada ya mchezo kutamatika, dakika 90 zimeamua Simba Sports Club ameondoka na ushindi wa goli 1 na alama 3 hapa katika dimba la KMC. Ali Yanga, shabiki na mwanachama, mambo shwari?
Fresh Kama kawaida.
Ya kuzoea hivi.
Tumepoteza mchezo leo. Yeah, tumepoteza mchezo ni ndo.
Mbona pumzi umeishusha?
Lazima nishushe kwa sababu gani ujue? Japo ndio moja ya matokeo, lakini kwa upendo wetu na matokeo ambayo tumeyapata nyuma ya sare mechi tatu mfululizo na leo tumepoteza tena mechi kidogo, kuna vitu vya ziada lazima viongezeke kwenye timu yetu.
Ndio. Unadhani ni kwa nini mnashindwa kuifunga Simba?
Siwezi kusema kwamba kuna sababu kwamba tunashindwa kuifunga, ila tu kwenye kutumia nafasi labda. Tumeona goli wamepata papatu papatu, ndio hivyo tena, bahati haikuwa upande wetu, ilikuwa upande wao, lakini na hakika kwamba mechi zijazo tutajiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri, kwa sababu hii ndio mechi ya 4 hii. Bado mechi nyingi sana, kwa hiyo na uhakika tutafanya vizuri. Ni kutulia tu, wachezaji watulie, wasivunjike moyo, technical bench pia litulie, lisivunjike moyo. Timu tunao mzuri, inapambana vizuri, ni ile tu namna tu ya kutengeneza nafasi na kuzitumia.
Sawa, watani zenu wameanza kutamba kwa maneno ya msemaji wao, walisema kwamba mnakuja kufia geto. Yale maneno yameanza kusambaa sasa kwa baadhi ya mashabiki wa Simba wakianza kuwazungumzia nyinyi hivyo.
Bahati mbaya au mzuri, mwenye nyumba kafurahi, mpangaji kanuna.
Kuna maana gani Ali Yanga?
Yaani mwenye nyumba amefurahi.
Mwenye nyumba mwenye KMC yake.
Yani amefurahi na ameenjoy. Umeona? Unajua tumetoka kule vile vitu tulikuwa tunakaa hivi kama vile shule. Ushaelewa? Sasa tumekuja hapa.
Migongo ilikuwa inauma.
Umeona hapa unalala kabisa unajiachia hivi. Umeona hivi? Unatanua miguu unanyoosha safi. Ushaelewa? Kwa hiyo mwenye nyumba amefurahi, mpangaji kanuna. Kama amenuna tukutane hapa.
Mkutane hapa.
Hapa hapa. Mechi inayokuja sawa sawa, ni moja ya matokeo tu hii, wanawake amepoteza, lakini na uhakika mechi ya marudiano watakuwa vizuri.
Mmeanza kwa kufungwa timu ya wanawake lakini Ali Yanga. Hii ni ishara gani? Inatoa ishara gani sasa?
Hamna ishara yoyote, hamna ishara yoyote.
Ikiwa ndo mmekuja kwenye ule uwanja ambao ulisomwa dua hapa.
Hamna ishara yoyote, lakini najua tu ni moja tu ya matokeo. Sio kwamba eti wameshinda wanawake basi tukija na wanaume pia watatufunga. Hamna, mbungi itawaka hapa sasa, hapa. Hapa. Hivi mechi inayokuja mwezi wa 4 sisi ndo timu mwenyeji. Sawa sawa. Ndio tutajua hapo.
Itakuwaje? Itakuwaje?
Ndio tutajua hapo.
Usimalize maneno Ali.
Sasa ndugu yangu, sasa kweli mimi nisimalize maneno kwa Simba ile kweli?
Ali, usimalize maneno.
Yaani mimi nisimalize maneno kwa Simba ile?
Kwani Simba ile ipoje? Kina Debora Fernandes Mavambo.
Unajua mda, kwani hizo tunapiga back to back hizo hakuwepo? Unajua kuna vitu vingine sasa hivi sisi tushatoka huko kwenye kushindana na Simba, sijui kwamba tumfunge Simba ndo tushangilie.
Walikuwa sio mshindani wenu.
Sisi tushatoka, Simba amebaki tu mtani, sio mpinzani wetu.
Sasa mpinzani nani? Azamu au Azamu?
Mpinzani sisi ni ligi. Yaani ligi mzima, kwa sababu ligi mzima sisi tukicheza ndo wanaungana. Ushanielewa? Tumeona ile mechi ya Azam wameungana mtu na shangazi yake, tumeona mechi zingine wameungana. Sasa hivi usikii kwamba GSM anadhamini timu 10 ujue. Yale au unasikia mtaani kwa maneno?
Hapana, hapana.
Uyasikie? Kwa nini uyasikii? GSM anadhamini timu 10, sasa hivi unasikia? Kimya uyasikii. Ngoja tutakavyoanza sasa kugawa zile dozi zile. Zile dozi zetu tano tano hamsa zile ndio utasikia. Twendeni kwenye kanuni. Kwa nini GSM anadhamini timu 10? Ila sasa hivi wamekaa kimya kama mwagiwa maji kimya, na tumekuja hapa hapa. Sasa hatuwezi kukaa mbali na mai wetu kusema ukweli.
Hamwezi kukaa mai.
Hatuwezi.
Mai wenu kweli.
Hatuwezi, yani leo natunyongolokota muda wote. Muda wote leo inatunyongolokota, akasema tunakuja hapa.
Wanauliza bado mtaendelea kukaa kwenye huu uwanja au mtahama na hapa mara baada ya matokeo haya?
Sisi hata ubingwa unaokuja tutautangaza hapa. Yaani hata ubingwa msimu huu wa mara 31 tutautangaza hapa.
Kiwanja hiki hiki.
Hiki hiki. Hapa si ndio uwanja wa nyumbani hapa. Hapa KMC sasa hivi wana enjoy.
Nini kinakuaminisha?
Wanafurahi.
Nini kinakuaminisha Ali?
Mimi na quality ya wachezaji, huwezi kufanisha na Madunduka. Mimi nimewapiga mara ngapi mfululizo? Kwa hiyo huko mimi ndio maana nakwambia tushatoka kushindana nao. Sisi tunasaka point ligi kuu, tupate ubingwa 31, tufocus na mechi za klabu bingwa, tuende mbali zaidi.
Huoni ni ngumu kwa sababu mara baada ile kufungwa nyinyi na Tabora na Azam ni kama imeamsha morali kwa timu nyingine ambazo ni wapinzani wenu.
Timu nyingi, timu gani ya kuangusha morali? Timu gani? Timu gani? Wachezaji wenyewe kama tunguli hilo hao hao kila siku kweli. Wachezaji timu gani ambayo imeangusha morali?
Fulani za mwalimu.
Yaani hawa acha waendelee kupata furaha kwa jirani. Sisi tunaenda kuvuruga kwao pale pale. Unajua siku zote furaha unaipata nyumbani kwako bwana. Yaani wewe mtu nani amechepuka kidogo unaanza kula furaha unaipata nyumbani kwako.
Kwa matokeo haya hayajakuumiza wala hayajakupa mshtuko wowote.
Hajaniumiza zaidi ya kunipa challenge michezo inayofuata tufanye vizuri. Tushajua madhaifu yetu, mapungufu yetu ya kikosi chetu, tunajua namna ya kukutana mechi inayokuja kwamba tutacheza vipi. Mapungufu ya leo tunakuja kuwafanya mazuri ya mechi inayokuja. Kwa hiyo leo tumepoteza mechi goli moja moja bila kwa kujifunga. Next Game inayofuata tutakuwa vizuri, tunarudi tukiwa imara, ngangari, ngangari, comfortable kabisa. Yani hawa wana bahati.
Unawatamani, eh?
Yani kama vile turudiane.
Unawatamani?
Kama vile turudiane nakwambia.
Leo kesho
Au unasemaje ndugu yangu? Kama vile turudiane. Goli lenyewe papatu papatu tu.
utatoboa?
Eh? Papatu papatu tunakwambia goli lenyewe ndugu yangu.
Utatoboa? Ali, utatoboa?
Basi tu yani hawa tumewakosa ujue.
Hapo unawatamani vibaya mno.
Ila sawa kwa sababu tuko nyumbani hapa, hapa nyumbani ujue.
Hapa shakuwa kwenu.
Hapa nyumbani. We kule alikopo mtu Dube akienda kufunga anazima taa.
Hapa shakuwa kwenu.
Wakitaka kutoa assist sijui goli unasogea pembeni. Sasa ndugu yangu utakaa kweli hapo? Nyumba ina masimango, ina manyanyaso.
Lakini
Ah, hatuwezi kukaa pale. Sisi hatuwezi pale kwa kweli. Tumekuja hapa. Si umeona jana msemaji wetu kalala kabisa hapa. Yaani hapa unalala. Yaani hapa nyumbani unajiachia.
hebu lala, lala tuone una miguu itanyooka hiyo, miguu itanyooka.
Si hivi unaona unalala kabisa. Miguu inanyoka kabisa hapa kabisa hapa nyumbani. Si umeona hapa? Safi.
Kocha mazi hivi vitu hamna.
Lakini kule tumewekewa vile vitu naambiwa hata mkipishana hivi mnapishana hivi. Hapa nyumbani safi kabisa unaona? Uzuri hapa unalala kabisa.
Kocha mazi manyanyaso.
Ah, kule manyanyaso, nyumba na manyanyaso.
Amrudi tena.
Mara umezimiwa maji, mara umezimiwa taa, mara luku mwenye zamu wa luku amerudi na mshumaa. Sasa tunataka vitu kama hivyo. Tuko hapa. Tuko hapa. Yaani kule liko zamu, yani zamu ya mwenye umeme anarudi na mshumaa. Sasa wewe kuna kukaa tena hapo. Maji yenyewe wanazima, ukienda vyooni maji hamna. Eh? Kweli tutaendelea kukaa.
Maji.
Maji hamna. Tuko hapa KMC Utawala, hapa ndo nyumbani sasa. Sisi ndio tunataka vitu kama hivi. Mimi nakwambia mechi inayokuja kabla ya tarehe 20, tukishacheza tarehe 26 mechi ya klabu bingwa kuna ligi tutacheza ligi, tunakuja kucheza hapa, ndo Dube anaanza kufungua akaunti magoli ya NBC hapa.
Sawa sawa.
Uwanja wa nyumbani.
Ali mimi nikushukuru bwana.
Ah, asante. Sisi tupo nyumbani.
Sawa sawa. Endelea kuenjoy nyumbani.
Tuna relax. Acha tu enjoy tu nyumbani hapa.